Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu guys, TikTok umewaka moto kweli kweli. Ukisikiza maneno ya TikTok vijana wanavyopanga kweli, mpaka mwili unakusisimka, unaogopa mwenyewe, unaogopa. Vijana sasa hivi wameng'ang'ania bana, sisi tunafanya vyovyote itakavyokuwa, lazima tuipindue hii silaha. Yaani wanapanga mambo ambayo ukiyasikiliza wewe mwenyewe unaogopa. Guys, niko na video kadhaa za vijana wanavyopanga, wanavyoongea na maneno yao yanavyotisha.
Pambania haki ya Rabbi, tunakuomba uweze kuwarehemu, tunakuomba uweze kuwapunguzia adhabu za kabri. Ya Rabbi, wape nuru katika kabri zao. Ya Rabbi, wasamehe madhambi yao. E Mwenyezi Mungu, tujalie tuliobaki tunaopambania haki tukapate haki zetu. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba utujalie kila lenye kheri na utuepushe na kila lenye shari. Ya Rabbi, utuongoze katika njia iliyonyooka. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba, tunaenda kuingia katika mapambano mapya tukiwa tumejazwa na tumejaa imani kwamba wewe ndio funguo yetu ya Rabbi. E Mwenyezi Mungu, tukashinde. E Mwenyezi Mungu, tujalie tukashinde katika haya mapambano mengine ya Rabbi. E Mwenyezi Mungu, tunaomba utujalie. Amina.
Zako hapa.
Yote amina.
Tafadhali naomba wanaoongoza mjadala.
Okay, asante. Tunaomba kuwasikia wenzetu na pia wewe wanashauriwa wawe watulivu pia kama sisi tupo watulivu kweli kweli. Shija hapa Facebook unanipata? Shija hapa Facebook na nimekutumia request. Emmanuel uko juu hapa unanipata? Washa mic yako. Hapa bonyeza hapa chini kuna alama kama ya video hapa. Hapa kuna kwenye live hapa. Bonyeza alama kama ya video utapanda. Shija nimekutumia request lakini sioni ukipanda. Nimekuadd hapa. Accept uweze kupanda. Kama unataka kuzungumza hapa Facebook bonyeza hiyo alama. Wa huko kama wako tayari pia mnaweza kuendelea. Watu wa Instagram kama mtu akianza kuzungumza ndio tutaruhusu awashe mic, tutakuwa tunamsikiliza. Na sisi tu kama tunasikika huko huko pia mtakuwa mnatuambia. Watu wa Facebook.
Hapa sasa hivi Instagram wanatoa dakika 10 au 5 kwa ajili ya kukumbuka ndugu zetu wale waliofariki kabla hatujaanza.
Tunaisikia speakers wakuu kwa sababu kuna wanaharakati wamezungumza, watuambie tutaanza mjadala kuanzia Clubhouse. Kwa hiyo dakika 5 Clubhouse, dakika 5 TikTok, dakika 5 Discord, alafu tutaenda hivyo mpaka pale ambapo mjadala utasitishwa ili kuanza session ya Q&A. Kwa hiyo kwa sasa tuanze, tumeanza kwa sala, tunasema Clubhouse wamesali, wamesali TikTok, tuende Discord, Discord kama wana sala au dua yoyote, alafu tuzime platforms, tuweke sekunde 30 za kukumbuka washujaa wetu. Mimi ndio hivyo naona tufanye.
Kwa hiyo hizo jamani ndo zilikuwa taratibu kakatoa, mnaweza mkaendelea.
Okay, asante. Nashukuru nimepokea. One Love, mimi mtu hapa siwezi kumkaribisha. Mimi nitakuja kwa watu wengine. Wewe watu wako hapa wa TikTok ni uwanja wako One Love.
Okay, sawa. Okay. Naona kwanza naomba nimkaribishe Siasa ni Maisha. Maombi si tumemaliza, tunaanza mjadala.
Tunataka tujue huko kinaendelea nini.
Sehemu zote wa...
Wamesema kuna dakika 5 za kuwakumbuka mashujaa wetu. Kwa hiyo kwenye comment kila mtu anaweza akawa na comment chochote, walale mahala pema peponi, Mwenyezi Mungu awalinde. Kwa sasa itakuwa ni vizuri zaidi. Tuna dakika chache za kuwakumbuka mashujaa wetu.
Okay.
Naam.
Wakati tunaendelea kuwakumbuka mashujaa, nadhani Siasa ni Maisha ni watu ambao mwezi 29 tulikuwa barabarani, tunaweza tukaongea. Ngoja niongee kidogo, alafu then nitamkaribisha Siasa na Marcos naye ataongea kidogo, alafu tutaendelea na sehemu nyingine.
One Love. Nafikiri inaenda nani kama tuta One Love, kama tunaanza ni TikTok wale watusikilize, na kama ni hao tuwasikilize kwanza, kusio na mtu anayezungumza sehemu yoyote.
Discord.
Kama ni platform ya TikTok basi sisi ndo tusikilizwe, iwe hivyo. Ikitoka TikTok iende sehemu nyingine, wote tunanyamaza, inaongea platform ambayo ndo zamu yake.
Okay, kwa hiyo sasa hivi ni zamu ya wapi na tunasikilizwa sehemu zote au sehemu nyingine wanaendelea na mjadala? Tuconfirm huko watu mliounganisha Facebook.
Kaka Twaha ameunganisha Facebook na mimi namwachia social anaunganisha Instagram na Discord nafikiri.
Mimi ni Discord.
Okay, mtu wa Instagram nani? Queen ulikuwa unachukulia wapi? Upo Instagram au uko wapi?
Mi niko hapa kwa Kanuru Vazi, lakini sijapanda juu, niko tu chini na kwa sababu mimi sijawa open sana Instagram, kwa hiyo hata nikiomba request hanifahamu, kwa hiyo nasikilizisha tu nikiona kuna kitu kile cha muhimu ambacho wanakifanya, ndio hivyo nilikuwa nafanya. Kwa hiyo social, kwa sababu social anaweza akaongea kule kwa kaka Nuruvazi kabisa, labda kama anaweza akaendeleza hiyo, au kama mtakubaliana kwamba niwe nasikilizisha tu, mtaniambia.
Basi sawa. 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 Sasa kipi kinaendelea kwa sasa huko?
Kwa sasa hivi hapa ndo wana nani walikuwa pia wana discuss jinsi ambavyo mambo yanaenda nini nini, lakini subiri kidogo.
Kaka Saba ongoza mjadala kuna jamani.
Sasa hivi ndo wana discuss kwamba tunatakiwa tuanze sasa, kwa hiyo ndo wanapeana mwongozo.
Weka tuwasikilize kwanza, weka.
Ndio wakati wanaunganisha. Ndio, sawa sawa. Dokta, tuombee dua. Washa maiki, tuombee dua upande wa Kiislamu.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq. Wa min sharri ghasiqin idha waqab, min sharri naffathati fil 'uqad, min sharri hasidin idha hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu ahad, Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la yahuduhu hifdhuhuma wa huwal azim. Ee Mwenyezi Mungu tunakuomba tupe nguvu. Ee Mwenyezi Mungu tunakuomba utuhifadhi. Ee Mwenyezi Mungu tunakuomba utulipie wale watu waliouawa. Ee Mwenyezi Mungu tunakuomba uondoshe serikali ya CCM. Ee Mwenyezi Mungu tunakuomba iondoshe serikali ya CCM. Ee Mwenyezi Mungu tunakuomba ututakabalie dua zetu ya Rabbil Alamin. Ee Mwenyezi Mungu tunakuomba, sisi ni wanyonge, sisi hatuna mabunduki, sisi hatuna mabomu, sisi hatuna mapesa, sisi ni wanyonge, tuko chini yako ee Mwenyezi Mungu, ili utupokee. Wewe ndio fimbo yetu, wewe ndio mlinzi wetu, wewe ndio nguvu yetu, wewe ndio silaha yetu. Ee Mwenyezi Mungu tunakuomba utuondolee katika udhalimu ulioko hao. Na ee Mwenyezi Mungu tunakuomba, vizazi vimekufa, vijana wadogo ambao wengine hawajaoa, wengine walikuwa na life yao nzuri ndio wamekatishwa katika maisha. Ee Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe mshikamano, utupe nguvu, utupe na ari na utupe na moyo ili tuushinde hii serikali ya system. Lati masifuna wa salamu alaikum mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
Amen.
Amin rabbil alamin. Nafikiri nasikika.
Amen. Amen.
Amen.
Kila mtu aseme amen.
Sana mpaka usikie.
Hapa tunakiwasha kote kote, Waislamu Wakristo tunakiwasha.
Amin, amin, amin.
Amen. Amina.
Kwa hiyo dua imeisha jamani, tunaweza tukaendelea huko.
Jamani, I think Al Capone naona umeingia.
Asante. Nataka nijue sisi tukizungumza watu wa huko wanatusikia? Queen, watu wako wa Instagram tukizungumza hapa wanatusikia kama
Jamani, kuna mtu yote wa TikTok na TikTok kwenye TikTok wasikie huku.
Nyinyi mkizungumza social anaweza akawasikilizisha.
Nataka tu kama ambavyo tunawasikia sisi wao, nataka na sisi watusikie huko.
Inawezekana social anaingia kule live anafungua na anaongea nao, wanatusikiliza pia, wanatusikia pia.
Yes, kaka Taha, ukizungumza kule wanasikia. Wale wakizungumza kule basi nitawasha mic.
Ah, okay.
Ila kwa sasa kama ni TikTok iwe na ratiba maalum.
Okay.
Kama ni TikTok basi wale wasikilize.
Sawa. Basi sasa hivi tumetoka, ilikuwa imekuwa ni Instagram.
Ah, alafu alafu huyu hapa who are you ni mtu wa Clubhouse. Kwa hiyo sasa hivi mtu wa Clubhouse moja kwa moja tuko naye hapa.
Ah, okay. Yuko juu, yuko Clubhouse yuko juu au?
Eh, huyu hapa anaitwa who are you? Ni Kakarudi.
Yuko juu pale.
Profile yake nyeupe yuko hapo juu.
Kule Clubhouse yupo juu unauliza. Zima ni mic yenu, haina shida. Mimi nda confirm tu. Kule kaka, who are you?
Ni huyu hapa, huyu hapa, huyu who are you yuko juu.
Nimemuona. Zima mic yako Dawa in Love, haina shida. Who are you? Kule Clubhouse umepanda juu?
Amepanda ila amesema kuna kitu anafanya mara moja alafu zeni akiwa tayari atasema, ila yuko juu pia kule Clubhouse.
Yupo Instagram sasa hivi anaongea na watu wa Instagram. Nafikiri anataka kwa ajili ajue jinsi gani ya kuunganisha Instagram na TikTok na Clubhouse. Na TikTok maana Clubhouse wameunganishana tangu muda mrefu. Kwa hiyo kaka Ruge anauliza kule jinsi ya kuunganisha na TikTok.
Okay, sawa. Basi social, endelea, unaweza ukatuletea watu hapo. Ikifika zamu ya hapa TikTok tutamwachia One Love. Hapa wewe la One Love, huu uwanja wako tutakuachia. Social tuletee watu huko kama wanaongea huko.
Watu wa Discord,
Bado hawajaungana sote TikTok hapa Discord pamoja na Clubhouse. Wao bado sauti zao ziko zinapishana na sisi sote. Sisi tuko pamoja mubashara kabisa kutoka Discord kuja Clubhouse, lakini wenzetu wa TikTok bado sauti yao haijakaa sawa, ndo tunasubiri Kaka Ruge afanye jambo pale. Kwa hiyo tusubirini kidogo Kaka Ruge afanye jambo ili tuwaulize wenzetu zinaendana, ili tuanze kwa pamoja sote tusia.
Watu wa Discord.
Samanini moderator, nawaomba sana mchague mamodereta wawili tu, sisi wengine tushuke, kuwe na watu wachache na msipandishe watu
Social utaratibu wako huku kama wapo kwenye utaratibu unazima tu mic, haina shida.
mjadala utaenda.
Sisi utaratibu wetu uko sawa hapa. Kwa hiyo kama wao wako kwenye hatua ya utaratibu unazima tu mic, haina shida. Shija naona nampandisha mtu hapa ka Facebook aweze kuzungumza. Kama wao hawapo tayari watusikilize sisi ili tuanze hapa sisi. Kwa hiyo social tatizo sasa sisi hapa nyinyi mnatusikia lakini nyinyi kule hampeleki ujumbe, hiyo ndio changamoto.
Nani kakatoa wa Discord wanatusikiliza, hata Mike kule wanasikiliza
Wakule wale wakule wapi? Wakule Instagram.
wa Clubhouse.
Haya,
Kwa mfano kama huyu Queen. Okay. Who are you? Who are you? Who are you? Tunakuita hapa, tunakuita. Ya, unatusikia? Who are you? Unatusikia? Izime mic yake. Nani One Love izime mic yake ya who are you? One Love endelea hapa
nimezima huku Clubhouse. Sasa toa maipaya. Naona
Ehe, tunakusikia. Unanisikia huko Clubhouse?
anasikika huyu.
Unanisikika? Who are you? Unanisikia? Na confirm kama unanisikia who are you? One Love endelea na kuachia uwanja wako, mkaribishe mtu ili tuendelee, kwa sababu naona nikiwaita kama mnatusikia huko basi mtusikilize, ili mkiendelea kuweka mambo yenu sawa. Kama wanatusikia, One Love karibu.
Okay, asante, nashukuru.
Nipo TikTok, nipo TikTok sasa hivi yani.
Kwanza hiki aya, karibu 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 Kakaruge utu.
Nipo TikTok, nipo TikTok.
Okay, tuambie kama Clubhouse wanatusikia vizuri.
Sijui nasikika?
Unasikika, unasikika? Kakaruge unasikika?
Huku TikTok vipi jamani?
Ah, sijui mtandao wake.
One love.
Hebu mzimie mic yake, nadhani mtandao wake uko sawa.
Abe, huku tunakusikia, sijui wewe huko tunasikika? Huko Clubhouse tunasikika? Kwani shida yake, shida mtandao.
One Love endelea na mtu.
Okay.
Okay, basi naomba
Nashukuru kwa kunipa nafasi kaka Mwaipaya. Leo kikao chetu ni kikubwa sana. Nadhani tumejumuika watu wengi, tukitaka tuconfirm Clubhouse, Facebook, Instagram, TikTok, tuna watu wengi sana, wengi sana wanaotufuatilia. Hapa tuko 2800. Najua Instagram pia wako wengi, Facebook wako wengi. Kwa hiyo hapa ni muda wa kukumbuka mashujaa wetu walioondoka tarehe 29. Nadhani tutawaongelea Tutatangulia kwanza kuwaongelea. Kila mtu atakayepewa nafasi ya kuongea ataongea kuhusiana na Mo 29, namna vitu vilivyotendeka, mambo yaliyotendeka. Tuwape nafasi nao kuwaongelea kwa sababu ni watu ambao wanatuumiza sana kwa kuondoka kwao, na bado tuna deni kubwa sana la kuipambania nchi ili kuweza kuwaenzi, kwa sababu walifariki kwa sababu ya ukombozi wa taifa lao. Walijitokeza na kuongea maneno ya kashfa kwamba waliofanya maandamano Mo 29 walikuwa ni watu wa nje, lakini sisi leo tunakiri, nadhani wanatusikiliza vizuri sana, kwamba waliotoka Mo 29 walikuwa sio watu wa nje, walikuwa sio watu wa Kenya wala Uganda wala wapi. Ni sisi wa Tanzania tulitoka kwa ajili ya ukombozi wa taifa letu. Hatuwezi kuendelea kufumbia macho kwa mambo yanayoendelea kwenye nchi yetu kwa sababu tuna maumivu makali sana. Hakuna ajira, maji yanayotoka ni machafu, ni tope tupu, bado kuna utekaji unaendelea, bado na kutuua wakatuua tena. Imetolewa amri ya kuua, yani mtu anatoa amri ya kumuua binadamu mwenzake, alafu anakuja anatuambia maneno ya kejeli kwamba mlitaka tutumie nguvu gani? Kama hiyo nguvu mnaiona ni kubwa, mlitaka tutumie nguvu ndogo ipi? Ni maneno ambayo yanaumiza kwa hali ya kibinadamu. Umepotelewa na mamako mzazi, umepotelewa na babako mzazi, umepotelewa na mtoto wako, umepotelewa na mtu wa karibu, mjomba, shangazi, alafu mtu anakuambia kwamba mlitaka tutumie nguvu ndogo ipi kama ile tuliyotumia ni kubwa. Ni maneno ambayo yanaumiza of course. Kwa watu tuliotoka barabarani mpaka leo tumekuwa hatuna amani na jeshi la polisi, hatuna amani na jeshi la wananchi kwa sababu ya mauaji yaliyotendeka. Unamuona mwanajeshi akipiga mtu risasi akidondoka chini anamwagika ubongo. Unamuona mwanajeshi akipiga mtu risasi anadondoka hapo chini. Unamuona askari polisi anampiga mtu risasi. Ni mambo ambayo yanaumiza sana. Hao ni watu ambao walitakiwa kutulinda sisi na mali zetu, lakini wamekuwa ni watu wenye kuua raia. Walikuwa ni watu wenye kuongelea hata vifo vilivyotokea tarehe 29, lakini baada ya hapo wanaongelea sheli zilizochomwa moto, wanaongelea maduka yaliyovunjwa badala ya kuongelea uhai wa binadamu. Unawezaje kuongelea vitu ambavyo pesa inatafutwa uache kuongelea kifo cha mtu? Yaani umeua, badala ujirudi utafute namna ya kuongea na Mtanzania ili akuelewe, lakini unamwambia ungetumia njia gani? Ni maneno ambayo yanaumiza sana. Kwa sisi tuliopotelewa na ndugu zetu wa Tanzania, tunaumia, tunapata maumivu makali, na ndio maana leo hii tunasema hatuitaki CCM na uongozi wake wote uliopo madarakani. Tunataka uchaguzi urudiwe, tunataka kila kitu kifanyike upya, tumchague rais tunayemtaka sisi, sio wanaomtaka wao. Leo hii kuanzia ngazi ya serikali za mitaa, kuanzia ngazi ya serikali za mitaa mpaka kwenye uongozi wa juu, wanajichagua wao kwa kujisikia kwao wao. Hatutakubali na hatutaendelea kuruhusu haya mambo yaendelee kwetu. Leo hii bandari kapewa Mwarabu, mwendo kasi amepewa Azizi. Nani, yani SGR inasumbua watu wa Kigamboni wanateseka, hata vivuko ni shida, maji kwenye mabomba yanatoka maji machafu, tope tupu, kila sehemu imekuwa ni shida tupu. Alafu unakuja kuchukua pesa, unatoa milioni 500 unawapa timu ya mpira, ingalikuwa binadamu anakunywa maji tope kwenye mabomba. It makes sense hata kidogo, na hatuwezi kukubali. Unatoa pesa kuwalipa watu wa mpira, kuwapa kama hongera, alafu muda huo wa Tanzania wanakunywa maji matope. Manake una nia ya kutuua na vipindupindu, una nia ya kutupoteza. Hauna roho ya ubinadamu, kwa sababu kama ungekuwa na roho ya ubinadamu huwezi ukachukua pesa ukawapa watu wa mpira. Ingalikuwa mabombani maji yanatoka tope, ingalikuwa maji Dar es Salaam, watu wa Dar es Salaam wamekosa maji. Ni jambo ambalo hatuwezi kulifumbia macho. Tunataka kuhakikishia kwamba tuliotoka tarehe 29 ni sisi wa Tanzania, ni vijana wazalendo tunaopenda mabadiliko kwenye nchi yetu, na hatujatumwa na mtu yoyote na hatujalipwa na mtu yoyote. Tumeamua na tuna uchungu, na ndio maana tunaipambania leo nchi yetu. Tunataka nchi yetu iwe na mabadiliko, tunataka uchaguzi urudiwe, tunataka Lissu atolewe gerezani na mambo mengine yaendelee. Uchaguzi urudiwe, vyama vya siasa pia viwe na haki ya kushiriki uchaguzi, katiba ibadilishwe, utoke madarakani, tuchague rais tunaomtaka sisi. Hilo ndio jambo naweza nikalitanguliza kwa sasa, ila ninachokiomba kila mtu atakayeongea sasa hivi aweke mjadala unaohusiana na tarehe 29, kwa sababu ni vitu ambavyo vinaumiza. Tumeumia kwa maumivu makali mno, kila tububujikwa na machozi.
Na kama walitaka kujua kama ni raia wa Tanzania au sio wa Tanzania, wangetupa maiti zetu. Kwa nini wameenda kuziyeyusha kwenye viwanda vya simenti? Kwa nini wameenda kuwazika watu 10, watu 100 kwenye shimo moja? Kwa nini wasingegawa zile maiti ili wajue kama waone kuna maiti ingeenda nje? Kwa nini wasingefanya hivyo? Kwa nini wameficha kwenda kuyeyusha watu ili kuficha ushahidi? Hatuwezi kukubali haya mambo. Tunapata maumivu makali sana, na ndio maana tunahitaji katiba mpya, tunahitaji uongozi mpya pia na chama kipya tunachokihitaji sisi. Tunaomba uchaguzi urudiwe, atoke madarakani. Hatuitaki CCM na kila kitu kilichopo hapa madarakani hatutaki. Kwa hiyo tunaomba, hatuombi, tunataka. Maana tukitumia neno kuomba tutaonekana sisi ni wadhaifu. Hatuombi, tunataka serikali itoke madarakani na chama chake. Tunahitaji katiba mpya, tunahitaji uchaguzi urudiwe. Mauaji, hatutaki utekaji, tumechoka. Watu wanatekwa, watu wanapotezwa, watu wanafanyiwa vitu vibaya, watu wanafilwa, watu wanabakwa. Watu waliouliwa Moi 20 wengi walikuwa majumbani, walikuwa wengi hawajatoka. Mtu anakutwa getini anauliwa, mtu yuko ndani kwake anapigwa risasi anauliwa, mtu ametoka mashineni anauliwa, mtu yuko ndani kwake anauliwa. Wanajeshi walikuwa wakisambaa hadi chochoroni, tumeshuhudia kwa macho yetu bila kuambiwa na mtu wala kuangalia kwenye TV wala kwenye klipu zinazosambazwa. Tumeangalia kwa macho yetu vitu hivyo vikiwa vinatendeka. Hatuwezi kukubali udhalimu uendelee kuendelea kwenye nchi yetu. Sisi kama wananchi wa Tanzania tulioamua kuipambania nchi yetu, tunataka uchaguzi urudiwe. Asanteni, naomba nimkaribishe siasa.
Oh, asante, asante. Jambo la kwanza niseme tu, hakuna gharama yoyote ambayo inaweza kushinda damu ya mwanadamu. Hakuna kitu chochote, spare yoyote duniani ambayo italetwa duniani na ikaweza kulipa gharama ya damu ya binadamu nchi yoyote ulimwengu wowote. Hilo ningependa hawa maharamia waweze kusikia huu ujumbe. Hakuna damu ambayo itaweza kusaulika ya Mtanzania yoyote, haijalishi ni mmoja, haijalishi ni wawili, haijalishi ni makumi. Damu ya mtu yoyote yule ambaye unamuua, ambaye ni Mtanzania, ambaye ni mtoa kodi, ambaye alitakiwa ajiri, ambaye alitakiwa ajiriwe, ambaye alitakiwa atengeneze kiwanda, ambaye alitakiwa alete mawazo mazuri, alitakiwa awe mchungaji, awe pasta, awe nani katika taifa letu. Huyu huyu mtu wewe unamuua, alafu mtu huyu huyu wewe unakuja mbele yetu ukiona kwamba unataka uongoze wa kina nani. Kwa hiyo niseme tu Watanzania wenzangu, kabla sijaendelea, tarehe 29 ni tarehe ambayo inatakiwa ikumbukwe na kila kiumbe chochote duniani, Tanzania, na kila mwananchi na mtoto yeyote anayezaliwa kuanzia sasa hivi. Hiyo iwe ni siku ambayo ni siku ya mashujaa. Achana na siku zingine. Siku ya mashujaa ni moja ya siku ambayo inatakiwa ikumbukwe. Kwanza inatakiwa isisaulike kwa Mtanzania yoyote yule anayenisikia, mpenda haki, na hata kama upendi haki, kila mtu lazima apende haki. Kama unajali damu za watu, kama unajali haki za watu, kama unajali hatma ya Tanzania, kama unahitaji Tanzania iliyo bora, basi siku hii haipaswi kusaulika kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Inapaswa ni siku ambayo itupe machungu, ni siku ambayo ituongezee ushujaa, ni siku ambayo itupe ujasiri, ni siku ambayo tunatakiwa tukikumbuka, tunakumbuka kwamba sisi tunayo kazi ya kuweza kufanya. Ewe Mtanzania, unakuwaje unajisaulisha saa hivi? Hata miezi haijapita unasahau kwamba tuna kazi kubwa ya kuweza kufanya. Iwe kijana, iwe mzee, uwe dada, kila rika, tambua kwamba una kazi ya kuweza kufanya. Kuna watu walitamani wawepo ili kuendelea na haya mapambano, lakini maharamia wakaamua waweze kuwakatisha uhai wao ili wasiweze kudai haki. Sisi sio wahaini. Vijana waliodai haki zao tarehe 29 sio wahaini. Walidai tu kwamba mbona tunatoa kodi zetu hazifanyiwi kazi, mbona hatuna maji miaka yote, mbona watu wa Tanzania wenzetu wanafungwa, wanatekwa, wanaonewa. Hiyo ndio kosa. Kwa hiyo Watanzania mnaonisikiliza pande zote, jambo la kwanza, hii siku haipaswi kusahaulika. Hii siku inapaswa iendelee mpaka pale ukombozi wa kweli utakapopatikana.
Tusinunue uoga, tusinunue propaganda za hawa viongozi ambao ni haramu kwa kwenye madaraka haramu, wa kutembea nchi nzima na kutudanganya kwa vitu vidogo, kwa starehe zao, wakati wao ndio wananeemeka. Mimi niwaulize swali moja. Mnasema nchi yetu ina rasilimali, ina migodi, ina madini. Hivi wewe madini yamewahi kukusaidia kitu gani? Mniambie, tuulizane kweli, tuambiane kweli, madini yamewahi kukusaidia kitu gani? Rasilimali hizi zimewahi kutusaidia kitu gani? Migodi imewahi kutusaidia kitu gani? Miaka yote imerasimishwa, imepewa bure, watu wana nani, lakini wanaofaidika ni kikundi kidogo cha watu ndio kinafaidika na hayo madini. Toka tunazaliwa tunakuta matatizo ya maji hapo. Wapo hawa viongozi miaka yote. Ni hii hii serikali haramu ipo miaka yote. Ni hii hii ambayo inadai kumaliza maji miaka yote. Lakini je, ndani ya miaka 60, miaka 64, saizi tunaenda 65, niwaulize Watanzania wenzangu ambao mmezaliwa hiyo miaka mpaka leo hii, si matatizo ndio yale yale? Sasa kama hii sio dharau kwa sisi vijana, kwa jamii yetu kwa ujumla, ni nini? Kama sio dharau wanaotufanyia hawa watu, wanatuua, wakishatuua wanatuambia tuje kwenye maridhiano. Hivi kama sio dharau ni kitu gani? Unapanga kumuua mtu, ukishamuua mtu alafu unataka muje mzungumze. Tunazungumza kitu gani? Tumeshasema hivi, jambo la kwanza amelisema One Love. Tunataka uwajibikaji. Hatutaki mambo ya siasa siasa za uongo uongo. Hiyo wakati umeshapita. Kufunga watu, kuua watu, kuteka watu ni kitu ambacho hakiwezi kuwasaidia katika huu ulimwengu ulio wa sasa hivi. Kwa sababu sasa hivi kila Mtanzania anaona, mimi ninaona, Mtanzania ambaye ananisikiliza anaona, watu wanafanya kazi, tunafanya kazi, tunakutana na hizi changamoto. Naomba niwaambie kitu kingine Watanzania, hawa watu hawana huruma na sisi, hawana kazi na sisi, hawatujali, hawatupendi na wanatuchukia. Sasa sisi kitu gani tunatakiwa kufanya? Tuendelee kuwachukia zaidi, tuendelee kutembeza hii sumu zaidi, tuendelee kuwatangaza na kuwanem kwamba hawa ni maadui wa Tanzania, akiwemo Samia Suluhu, akiwemo Mwigulu, akiwemo Tulia, akiwemo viongozi wote, kina Mafwele, kina Kikwete, kina Rostam, wote unaowajua hao pamoja na wasaidizi wao. Hao ni maadui namba moja wao wa Tanzania. Ni maadui namba moja wa Tanzania kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza hawatujali, hawajali wananchi, hawamjali mgonjwa, hawamjali, hawakujali wewe wala mazingira yako. Wanachofanya wewe kwamba wewe ulipe kodi, wao wafaidi. Na ndicho maana unaona ni kwamba hatuna kitu chochote ambacho sisi Watanzania tunafaidika nacho. Na waulizeni hili swali ambalo huwa nauliza kila siku. Hivi Samia anajua bei ya sukari? Samia anajua bei ya matibabu? Mwigulu anajua bei ya matibabu unayoenda wewe hospitalini? Anajua wewe unakutana, mwanafunzi anakutana na changamoto gani akipata kutafuta mkopo? Anajua mzazi ana struggle kiasi gani kumpeleka mtoto shule? Anajua gharama za maisha? Mwigulu anajua bando wewe unaweka kiasi gani? Niwaulizeni Watanzania, Mwigulu anajua bando unaweka kiasi gani? Anajua wazee wetu pension wanazopambana nazo mpaka kupata pensheni zao? Wanajua mateso wanaokutana nayo? Wanajua hata hawa askari ambao wao wanawatumia kutuua na kutufuatilia mtandaoni, wanajua mateso wanayopata, majumba anayonania, wanajua walimu kiasi gani wanakutana na hayo matatizo. Kwa hiyo hawa watu hawatujali. Kwa hiyo ni hivi, hatuwahitaji, tunahitaji wao.
Siasa, time,
Na kitu ambacho kinatakiwa kifanyike, wananchi tusiendelee kusahau machungu na nani, tuendelee kupigania haki zetu mpaka pale haki za kweli zitakapopatikana.
time please.
Tuendelee kueneza hii sumu, tuendelee kudai mabadiliko ya kweli, tuzungumze kila unapopata nafasi ya kuzungumza na kufanya vitendo, tukatae hayo maovu wala tusiuzie uoga. Mimi naomba niishie hapo na tuendelee na migomo ya mitandaoni, tusiwafuate wasanii wao, tusiwafuate wao. Tunataka wao kwanza wawajibike wote. Wakishawajibika wote, tuunde serikali ya mpito, tutengeneze katiba mpya, ili katiba mpya, kwa sababu ndiyo solution ya matatizo yote. Mimi naomba niishie hapo, asante.
Asante.
Asante sana. Nafikiri kakatoa
Haya, sasa tuachie huko.
kama tunaweza tukaenda wawili wawili, Kuongea ni dakika 5.
Huku tayari tuletee huko.
Yeah. Watu wa Discord.
Asante, tuletee huko kwa.
Discord, tukitoka Discord tunaenda Clubhouse, tukitoka Clubhouse tunaenda Instagram. Discord sasa hivi.
Social Discord kuna walioandaliwa PFD. PFD.
Samahani, tulikuwa tumeanza na utambulisho, nitaka kwanza tufanye tathmini ya kuanzia ile tarehe 20 ndivyo tumeomba kwamba ndio kinatakiwa kifunguliwe kwanza. Angalia tathmini ni wapi tulianzia, ni wapi tulifeli, alafu ndio tuingie kwenye mjadala. Sijajua kama nitakuwa nimeweka sawa, nitakuwa sijaeleweka vizuri. Asante.
Discord mmesikia?
Discord watu wawili dakika tano tano.
Tunasikia ila naongelea kwa mbali sana, kwa hiyo kama kidogo sauti tunasikia lakini.
Nasema hivi, narudia, kikao hiki kilikuwa kina nini? Tuangalie kwa ile tarehe 20 tulipoanza kufikia tarehe 1, ni wapi tuliko, ni wapi.
Huyu hasikiki. Sauti iko chini sana. Huku Facebook hawasikiki.
Baada ya hapo ndio tuje sasa kwenye haya ambayo tumefanyiwa na serikali dhalimu ya Chama cha Mapinduzi. Nafikiri tungeanza hivyo ingeenda vizuri kidogo kuliko tunapoingia kwenye mjadala moja kwa moja. Tunajua kabisa kwamba haya ndio wanaoendelea kuyafanya, lakini sisi mpaka kufikia hapa leo katika mipango yetu tuliyoipanga, ni wapi katika mipango yetu na ni wapi katika mipango yetu tulifeli na ni nini kilitakiwa kifanyike ili tupate matokeo mazuri. Alafu baada ya hapo sasa ndio tutaingia kwenye mjadala kama hii ambayo nashukuru.
Asante. Social?
Mkubwa, kama ukiniruhusu, naomba nishauri.
Karibu kabisa.
Asante pamoja na kwenye makundi yote. Mtu mkubwa, mimi kama nimeelewa vizuri, nadhani vijana wetu wako mbele sana kuliko sisi wengi tulioko hapa, kwa sababu wao wamekutana mara kadhaa, wamepanga mikakati mbalimbali mara kadhaa ambayo sisi katika ujumla wetu labda bado hata hiyo mikakati hatuijui. Kwa hiyo nadhani hatua nzuri kama tunapenda kufanya tathmini za tujue tuko wapi, na sidhani kama kuna mikakati tuliyowahi sisi katika ujumla wetu na Gen Z tumeingia kwenye makundi mara kadhaa, tumesikia mara kadhaa, lakini nadhani they are better off kuliko wengi wetu hapa. Labda tungejua sasa wako wapi, wameendeleaje, wamepata mafanikio gani, wamekwama wapi, sisi wengine watazamaji wa mbali tunawaonaje, tunadhani sisi wamekwama wapi na wangeweza kuboresha nini ili tuweze kwa pamoja tuweze kufanikiwa. Lakini tukienda sisi tutadominate mjadala wakati wale watendaji walioko kwenye ground hatujawapa nafasi ya kuwasikiliza. Ninadhani wakitoa wao, sisi tuliokuwa tunahudhuria mikutano yao, ushauri gani kwao? Mimi nadhani mjadala ungekuwa na tija zaidi kuliko sisi tuanze kupeleka ya kwetu, lakini hatujawahi kukaa pamoja sisi na wao. Labda wachache wachache, mmoja amekuwa akihudhuria, lakini haitupi uhalali wa wao kama Gen Z ambao kila siku karibu wana mkutano. Mimi ningeshauri hivyo, mtu mkubwa, labda tutatoka kitu chenye tija zaidi kuliko.
Asante.
Shukrani sana Dr. Shukrani Balozi.
Kama kama mkiniruhusu
Tumeamua kwamba tutakuwa tuna moderators hapa juu ambaye atakuwa ni mtu mkubwa na mimi pamoja na I think kuna moderator kwenye TikTok, Discord, Instagram, Facebook na sasa Dr. ameona tuanzie Gen Z, kwa hiyo platform zingine hapo. Tuanze kwa kujadili swali ambalo lilikuwa linajadiliwa sana sana ni kwamba tupate mrejesho wa ukweli kwamba ni wapi tulienda sawa, ni wapi tulienda tulipokosea, kama kuna marekebisho na vinginevyo. Kwa hiyo naomba tuanzishe hoja kwa upande huu na tukaribishe Gen Z na representatives wake waanze kwanza, alafu pande hivyo. Karibuni.
Kama mtaniruhusu nitatoa hiyo, nadhani nimemuelewa vizuri Dr. Slaa. At least tunaweza tukawa, kwa sababu sisi kila siku tunashiriki mijadala.
Nimesikia. Tumesikia.
Tumesikia.
Hapo kuna PFD, Tweet Maria nadhani.
Sama,
Unavyosema karibuni, naomba useme karibuni.
Ninaweza nikazungumza? Queen.
Zungumza kaka Twaha, zungumza.
Tumesikia.
Asante. Of course tunahudhuria kila siku majukwaa ya hapa na tunajua kila kinachoendelea. Nadhani Dr. Slaa mara chache amesema anahitaji kujua tulitoka wapi na tumefika wapi. Kila mtu anajua tulikotoka. Vijana na Watanzania wote wali dai madai kabla ya tarehe 29, walidai madai ya kuwa na uchaguzi wa huru na haki, na wakishinikiza serikali kabla ya uchaguzi wa tarehe 29 basi wabadilishe mifumo ya kiuchaguzi, uchaguzi ufanyike uwe huru na haki, na vyama vyote viruhusiwe kushiriki, na wao kama Watanzania wapewe haki ya kumchagua kiongozi wanayemtaka. Lakini licha ya madai hayo ya Watanzania wote, vijana na Watanzania, kwa sababu madai haya sio ya vijana peke yao, ni madai ya Watanzania wote. Kwa hiyo serikali haikusikiliza wala haikufanya mabadiliko yote mpaka pale ilipofikia siku ya tarehe 29. Lakini chanzo cha maandamano ya tarehe 29 pia ni utekaji ambao ulikuwa umeendelea. Wahanga wakubwa ni vijana. Vijana wametekwa wengi sana kabla ya tarehe 29. Mwanzoni kabisa mwaka 2024 wameanza kutekwa vijana. Ametekwa Deusdedith Soka, ametekwa Jacob Mlai, ametekwa Shadrack Chaula. Huyu alikuwa ni TikToker hapa. TikToker wengi wametekwa, wengine walifanikiwa kurudi, wengine hawajarudi mpaka leo. Walitekwa kina Mdude Nyagali, walitekwa kina Humphrey Polepole, walitekwa wakina Choncholi, hawa makada wa Chama cha Mapinduzi. Watu wa Tanzania zaidi ya 2,000 wametekwa kabla ya uchaguzi wa tarehe 29. Watanzania wamelalamika. Mijadala yetu hapa TikTok tumelalamika tukitaka hiyo haki ya vijana wenzetu wanaotekwa waachiliwe huru waweze kushiriki na sisi, lakini ikawa ngumu, haikuwezekana, serikali haikusikiliza. Mjadala iliendelea na baadaye tarehe ilivyofika sasa tarehe 29 vijana walitoka kuanzia mapema kabisa kwa Dar es Salaam, kuanzia pale Kibo, Arusha, kuanzia pale Sanawari na maeneo mengine, Mbeya, kuanzia pale Kabwe, Dodoma walitoka, Iringa wakatoka kule Mara, walitoka kuandamana kwa sababu ule uchaguzi ambao ulikuwa unafanyika ulikuwa hauna ridhaa ya Watanzania. Hata wao vijana hawakuona sababu ufanyike, fedha za Tanzania zitumike kwa uchaguzi ambao hauna ridhaa ya Watanzania wote. Kwa hiyo vijana walitoka siku ya tarehe 29 kwenda kudai haki yao ya msingi, hawakujua kama wanakwenda kuuawa. Lakini ilikuwa kinyume kabisa. Watu ambao walikuwa naimba kwenye nyimbo za maandamano kwamba hatumtaki Samia, tunataka katiba mpya, no reforms no election, tunataka uchaguzi urudiwe kila na sisi tupate haki ya kuchagua. Watu hawa walianza maandamano yao kuanzia asubuhi, lakini baadaye kila mtu anajua ilivyofika muda wa saa mapema asubuhi kabisa watu walianza kupigwa risasi na watu walianza kureact na kufanya mashambulizi kujihami baada ya kuona wenzao wanauawa, kwa sababu wao walitoka kwa wema kabisa kufanya maandamano, na kile ambacho kimefanyika hatukukosea. Kuna mtu alitaka kujua kama tumekosea wapi. Hatukukosea kutoka, kwa sababu tumezungumza, wenzetu wametekwa, tulikuwa hatuna njia nyingine ya kufanya. Wenzetu wamepotezwa, tulikuwa hatuna njia nyingine ya kufanya. Kile kilikofanyika tarehe 29 ndio lugha pekee ambayo watawala walijibu, kwa sababu tunavyodai ndugu zetu waliotekwa hawakusema chochote. Tunapotaka mabadiliko ya katiba hawakusema chochote.
Tunapotaka tume huru hawakusema chochote. Kwa hiyo kile ambacho vijana wa Kitanzania walifanya ni kwa sababu hawakusikilizwa maombi yao yote ambayo walikuwa wameyaomba. Na kabla ya uchaguzi wa tarehe 29 yalikutana mashirika mbalimbali kutoa maoni kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa mwaka 2024. Walienda bungeni, TEC walienda bungeni kwenye tume ya kamati na sheria ya bunge, walienda TEC walitoa maoni yao, Chama cha Demokrasia na Maendeleo walitoa maoni, ACT Wazalendo, CCM na vyama vingine vyote. Lakini Watanzania wote maoni yao walitaka kabla ya uchaguzi tufanyike na tume huru, kila Mtanzania aweze kushiriki, lakini serikali haikutaka kusikiliza Watanzania. Ndio maana tarehe 29 walichofanya hakuna wa kuwalaumu kwa sababu walitumia njia zote, lakini ilishindikana. Hilo la kwanza. Lakini hata baada ya watu kuuliwa siku ya tarehe 29, watu wamepigwa risasi vibaya kabisa kinyama, pigwa risasi za vichwa, kila mmoja anajua. Hata walipouliwa ndugu zao hawakupewa miili ya ndugu zao wakazike. Wamedai, wamepiga kelele wapewe haki ya ndugu zao wakazike, serikali haijawasikiliza bado. Hata wale ambao walikuwa wamepigwa risasi kwa majeruhi walimaliziwa, kupelekwa hospitalini, wengine walikuwa hospitalini wakaenda kuchukuliwa wakauliwa wakapelekwa mochwari, na mpaka leo maiti zao hazijulikani zilipo. Baada ya hapo tumesikia kauli za viongozi mbalimbali haramu ambao hawana ridhaa yetu sisi kama Watanzania. Na msimamo wetu, wazee wangu, kama hamjui, mpaka leo vijana wa Gen Z wa Tanzania hawatambui serikali iliyopo madarakani. Mpaka leo vijana wa Gen Z kila siku ya Mungu wako kwenye mjadala yao, wanataka haki katika taifa lao, wanataka katiba mpya, wapate haki ya kuchagua, wanataka viongozi waliopitishwa kiharamu waachie nafasi zao, tupate uchaguzi ulio huru na haki. Wanataka serikali ya mpito itakayoirejesha Tanzania kwenye amani iliyokuwepo huko enzi za nyuma. Wanataka Tanzania yenye haki, Tanzania yenye viongozi wa kweli, Tanzania yenye viongozi wenye kuthamini haki za binadamu. Wanataka mahakama zilizo huru. Kwa hiyo mpaka sasa Watanzania, hatua tuliyopo sasa, baada ya tarehe 29 yaliitishwa maandamano ya tarehe 9 Disemba, lakini tulifanikiwa kwa sababu kulikuwa kuna lockdown, watu wengi hawakutoka, lakini watu hawakuruhusiwa kutoka. Ilikuwa ni siku ya kusherehekea uhuru wa Tanganyika, lakini hatukupata huo uhuru, kulikuwa kuna lockdown, biashara hazikufanyika, na mpaka sasa serikali haijatoa tathmini ya hasara kiasi gani iliingiza siku ya tarehe 9. Kwa tunataka serikali ituambie pia tarehe 9 ni hasara kiasi gani Tanzania ilipata. Hiyo ya kwanza. Yakaitishwa maandamano mengine tarehe 25 Disemba. Wa vijana bado walikuwa na moyo na morali, lakini hawakufanikiwa kutoka watu wengi siku ya tarehe 25, siku ya Christmas. Baada ya hapo kwa uchache yakaitishwa maandamano siku ya tarehe 1. Hayakuwa makubwa sana, lakini bado vijana wana morali. Hiki kwa nini wanafanya hivi? Vijana wanafanya hivi kwa sababu yale yote ambayo waliyadai kabla ya tarehe 29 na tarehe 29 na baada ya kuuawa hayajafanyiwa kazi. Bado vijana wana madai yale yale ambayo yalisababisha wakauawa. Kwa hiyo mpaka sasa vijana ambacho wanakidai hakuna hata kimoja ambacho wamekipata. Zaidi zaidi, vijana kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania wamefanikiwa kuandamana, kufanya maandamano makubwa ya nchi nzima ambayo hajawahi kufanyika Tanzania. Hicho ndicho ambacho vijana wanajivunia hivi sasa, ndicho ambacho kimewatia moyo, ndicho ambacho kinawapa morali ya kusonga mbele. Kwa hiyo tumewaiteni hapa na vijana nimewasikia siku zote wakizungumza, wanataka kwanza nyinyi kama wazee, kwa kile ambacho mmekiona, mtoe maoni yenu na tathmini yenu. Kwanza mmewachukuliaje kwa kile ambacho wamekifanya? Kwanza, pili, mnawashauri nini na watumie njia gani kusonga mbele ili waweze kuisaidia Tanzania yao? Na niwaambie tu ambao mnanisikiliza, vijana kauli zao za siku zote, hawako tayari kupoa, hawako tayari kurudi nyuma, hawako tayari kupiga magoti kwa sababu tayari wameshapoteza ndugu zao katika nchi. Na sisi tuko hapa kwa ajili ya kudai katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunataka haki, tutanyamaza siku haki yetu itakapopatikana. Kwa hiyo karibuni, mwashauri vijana wenu. Mimi nilikuwa niko hapa muda wote nawashauri nikipata nafasi, watumie njia gani huko nyuma. Nyinyi safari yenu ya kisiasa, kwa mfano Dr. Slaa, umekuwa ni mwanasiasa mkubwa, umekuwa mbunge muda mrefu, umekuwa kiongozi mkuu wa chama cha upinzani. Mmetumia njia gani huko nyuma ambayo mmehisi iliwafikisha pale mlipofika? Je, mliwahi kukutana na kile ambacho kimekutana tarehe 29, na kile cha tarehe 29 kinatupatia taswira gani ya kusonga mbele na njia gani nzuri za kutoka hapa kusonga mbele ili tuweze kupata haki zetu za msingi? Bila shaka nimeeleza kwa kifupi na ninaweza nikawa nimeeleweka. Asante na nashukuru sana.
Bwana, nashukuru sana. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys.